Unajua ndugu yangu Antoni, yaani hakuna kitu kizuri kama kusoma.
Naam.
Hilo linafahamika.
Kwa sababu wenyewe wanasemaga elimu ni msingi wa maisha.
Wa maisha.
Sasa hebu angalia nilivyochefua kwanza.
Eh?
Mimi nakubali kwa somo lako la sayansi hili, mimi nakubali na kwa mwendo huu utakuwa dokta.
Angalia nilivyochefua.
Yaani nakwambia huyu atakuja kututibu.
Hebu sikilizeni. Ngoja ngoja, hebu sikilizeni kwanza, sikilizeni bwana. Mimi nimewasikiliza.
Wewe angalia eh?
Sio kama mimi ngoja kwanza. Sio kama sijasoma, nimesoma haswa. Wakati nimesoma Ujerumani mimi chuo cha mwisho. Mimi nimesoma.
Haya maajabu sana kutuletea.
Nisikilize, karibia nchi 7 na lugha naongea Kikorea, Kihindi na Kiarabu.
Eh.
Sasa mnavyokuwa nimesoma, si mimi nasikiliza tu kwa makini. Sio kwamba sijui, najua, ila kwamba mnanichanganya.
Mm?
Mimi nimesoma na elimu ya chuo kikuu.
Una elimu.
Mwaka 77 mimi nimemaliza pale chuo kikuu Uingereza pale.
Sababu ulikuwa na umri gani, sasa hivi una umri gani?
Sasa hizo namba.
Unaanza kuzingua huyu naye.
Hizo namba, wewe nisikilize mimi.
Mm?
Mimi nimesoma na elimu ya chuo kikuu.
Una elimu.
Sasa mnavyosema mmesoma, mimi nawasikiliza. Msione kama vile sina akili.
Sasa sisi tuwazidiana.
Ngoja usikilize. Salama mama.
Salama dada.
Karibu. Mimi nimesoma wakati ule.
Karibu karibu.
Wakati huo bado wewe mambo ya biology sina.
Kaka samahani. Nina shida kidogo, naomba unisaidie.
Sawa bila samani.
Nina kama message kidogo hapa, naomba unisaidie.
Ka message. Watu kama sisi, vitu kama hivi hatushindwi bwana. Hatushindwi. Ndo haka eh? Unajua macho. Hii unajua. Unajua bwana, unajua sisi tulisoma sana. Unajua mimi macho kidogo yashaanza kufa kufa. Alafu miwani yangu.
Kwa simu imekuchanganya au dada wa kuchanganya hapo?
Sio kwanza miwani yangu nimesahau kidogo.
Kaka kama
Nao
Ngoja hiki kitakuwa Kikorea hiki. Kitakuwa Kikorea, nataka ujiandae.
kama umeshindwa kaka, naomba.
Ngoja, ngoja dada, usijali umefika.
Mimi nashindwa hata la kusema mjue.
Unajua hapa.
Sababu hivi tuko show kabisa.
kaka, leta nikusaidie.
Sio kwamba nashindwa.
Umri wako ya umri wako eh.
Sio kwamba nashindwa macho. Sio kwamba nashindwa. Unajua viandishi vidogo vidogo hivi.
Mbona kitu simple rafiki yangu huyu?
Yaani macho.
Unajua imeandikwa vipi? You are invited to the ceremony in this night.
Sasa maana yake mimi naijua.
Maana yake nini? Dada umeelewa?
Naijua, sio basi sijui naijua.
Kwa hiyo imeandikwa you are invited to the ceremony this night.
Wewe mwambie tu.
Dada unaalikwa usiku. Kuna sherehe jioni pale.
Unaalikwa dada eh?
Huyu hajui huyu.
Hapana macho dadangu.
Huyu mtu amesifa tu.
Dada unanionaje? Unanionaje dada? Hebu tazame.
Dada karibu tena. Huyu mesifa tu Antoni.
Yaani ni kwamba unajua sikiliza, tusidhalilishane unajua.